Naitwa Frank Rugwana, mwenyekiti wa vijana NCCR Mageuzi. Kwa niaba ya vijana tumeona kuna sababu kubwa ya kujibu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao, hususan alichokizungumza mzee wetu naibu katibu mkuu wa Chadema kuhusiana na chama chetu. Napenda kusema kwa ukweli na ieleweke hivyo kwamba chama chetu hakina mgogoro, na isichukulike hivyo kwa sababu kama jumuiya na chama kwa ujumla hatujisikii vizuri kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba chama chetu kimepandikizwa mgogoro na serikali. Kiufupi ni kwamba naomba tufike katika misingi ya kuheshimiana, ikiwa kama ni watu ambao tunafanya kazi za siasa. Kaka yetu Kigaila alichokizungumza hakina uhai ndani ya chama chetu, kwa sababu tukisema kwamba tukijielekeza katika hoja za msingi ambazo sisi tunazidai na sisi tunaziombea ufafanuzi, hakuna mahusiano kabisa na swala zima la kusema kwamba ni mgogoro, la kusema kwamba mgogoro huu umepandikizwa na serikali kwa ajili ya kuvuruga chama chetu. Huo ni uongo na upotoshaji wa hali ya juu. Na mimi naomba ifahamike kwamba kinachoendelea si mgogoro, kwa sababu NCCR ni chama kikubwa sana. NCCR ni chama ambacho kina wanachama wengi sana, na tuhuma aliyepewa ni mtu mmoja tu ambaye kwenye chama chetu ni mtu mdogo sana. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu chama chetu kiuhalisia hakuna mtu mkubwa anayeweza kuizidi ukubwa wa NCCR Mageuzi. Hakuna mwanachama mkubwa ambaye anaweza kuzidi ukubwa wa NCCR Mageuzi. Hamna kitu kama hicho. Mwanachama yeyote mbele ya NCCR Mageuzi ni sisimizi tu, na ieleweke hivyo. Naomba pia mfahamu majirani zetu kwamba tuhuma na propaganda ambazo mnaziongoza kwa ajili ya kumlinda ndugu Mbatia, tunakosana heshima kwa kiwango cha juu. Sasa sisi kama vijana hatutaki tufike huko, kwa sababu hatuna mipango ya kufanya siasa za kutukanana, hatuna mipango ya kufanya siasa ambazo hazina tija mbele ya jamii. Sisi siasa zetu ambazo tunadhamiria kuzifanya ni kuunganisha Tanzania kuwa kitu kimoja, kuunganisha chama chetu kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo tukijielekeza katika pointi zetu, tukijielekeza katika hoja zetu mahususi kuhusiana na chama chetu, namna ambavyo mambo yanavyoendelea, tunataka Mbatia atujibu tuhuma tulizompa ambazo kimsingi hazihusiani kabisa na kusema kwamba mgogoro huu umepandikizwa. Kwa sababu ndugu Mbatia, namna ambavyo amekiongoza chama chetu, kuwafukuza makatibu vile anavyotaka yeye, kuwanyanyasa makatibu vile ambavyo anataka yeye, si kitu ambacho kimepandikizwa ndani yake akifanye. Kama akakifanya, amekifanya kwa maslahi yake, kwa shetani wake na kwa akili zake binafsi. Na jambo lingine, kama Mbatia aliweza kuuza mali za chama chetu, ni swala ambalo halihusiki kabisa na kusema kwamba kuna shinikizo sehemu fulani. Kwa hiyo tunaomba sisi kama vijana, ndugu zetu na majirani zetu wote wasiuzungumzie mgogoro wetu kama, wasizungumzie jambo letu hili kama mgogoro, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanatukosea heshima na vile vile wanatudharau kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hoja yetu sisi ndio hiyo. Tunataka kufahamu mustakabali wa chama chetu, tunataka kujua mali za chama chetu, tunataka kujua namna ambavyo chama chetu kimeongozwa kwa kutokomea zaidi kuliko tulivyokuwa awali. Hizo ndio hoja za msingi ambazo sisi tumezisimamia. Lakini pia tunatoa rai kwa ndugu zetu namna ambavyo wanajitafutia maarufu kwa kuzungumzia jambo letu la chama chetu. Nataka tuambie tu kwamba hata sisi tunayo ya kuongea, hata sisi tunayo mabaya ya kuwajibu ambayo pengine inaweza kawaumiza. Ndugu wa Tanzania na wanachama wenzangu wa NCCR Mageuzi, wote tunafahamu kwamba kinachoendelea Chadema dhidi ya wabunge 19 na chama chao. Hatuwezi kama chama chetu kutumia fursa hiyo kusema kwamba kinachoendelea kule ni mgogoro, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunakosa kuheshimu, tutakosa kuheshimu misimamo yao kama chama chao Chadema, tutakosa kuheshimu kabisa. Kwa hiyo nazungumza hivi kwa kuweza kuwakumbusha ndugu zetu na majirani zetu kwamba namna ambavyo wanatufanyia haturidhiki na tunaomba waache mara moja, kwa sababu kwa kusema kwamba mgogoro huu umepandikizwa na serikali unaleta picha kwa wananchi pamoja na wanachama wetu waone kwamba hatuna sababu za msingi, hatuna hoja za msingi ambazo tumempatia Mbatia kutujibu kuhusiana na mambo ya msingi ambayo sisi tumeona kabisa kwamba yanajenga uhai wa chama chetu kiasi kikubwa sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja pia kwamba hata wanachama wa NCCR Mageuzi, hakuna mwanachama hata mmoja ambaye anaweza akawa ameridhika kwa namna ambavyo chama chetu kilikuwa kinaenda, na kama itatokea basi atakuwa na maslahi. Lakini kinyume na hivyo, kila mwanachama wa NCCR Mageuzi kama ametambua tuhuma ambazo amepewa ndugu Mbatia kwamba tunahoji kuhusiana na mali zetu za chama chetu, tunahoji kuhusiana na namna ambavyo viongozi wetu wameonewa kwa kuondoshwa katika nafasi zao pasipo taratibu. Chama chetu kimekuwa kikidumaa siku mpaka siku, hakuna mwanachama hata mmoja ambaye anufaiki kwa namna yoyote ile anaweza akaridhika na mambo hayo. Kwa hivyo, kwa kusema hivyo, natumaini kwamba vijana wote pamoja na wanachama wenzangu wote tutaungana katika jambo moja la kuhakikisha kwamba tunasimamia chama chetu, tunasimamia mali za chama chetu, tunasimamia maslahi makubwa ya chama chetu kwa ajili ya kuitengeneza NCCR Mageuzi bora zaidi ya awali tulivyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu pamoja na waandishi, napenda salamu hizo wafikie ndugu zetu na wajue kabisa kwamba nimezungumza kwa nia njema na si kwa uhasama, si kwa ugomvi. Kwa sababu labda niseme kitu kimoja. Baba wa Taifa aliwahi kusema katika nukuu zake, aliwahi kusema kwamba makosa makubwa ambayo tunayafanya ni uoga wa kuogopa kutomwambia mkubwa ukweli hata kama akikosea. Ni makosa makubwa sana ambayo tunafanya. Ndiyo nayaona pia kwa vyama vingi sana. Endapo kwa maslahi makubwa ya chama ambacho kinajitambua, lazima tuthamini na tujue kabisa kwamba hakuna kitu special katika chama kama chama chenyewe. Tukiweza kumpa mtu special tukakiweka chama nyuma, inadhihirisha kabisa lazima tufeli katika mambo mengi. Na haya ndio makosa ambayo nayaona pia kwenye vyama vingine vingi tu. Mkubwa anapokosea lazima aambiwe ukweli. Lazima tuondoe uoga na tumueleze ukweli kwa aliyokosea kwa maslahi ya chama. Kukaa kimya endapo mkubwa anakosea katika chama ni kukihujumu chama na kuonesha watu kwamba chama chetu kinaongozwa na mfalme ambaye au na malaika ambaye hakosei, kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa mimi ushauri wangu pia hata kwa vyama vingine ni kwamba waige kile ambacho sisi tunakifanya, kwa sababu ukweli kabisa ulivyo ni kwamba tukiwa kama binadamu ambao tuna miongozo yetu, tuna maisha yetu, hatuwezi kuridhika namna ambavyo udhalimu unaendelea katika chama chetu alafu tukakaa kimya. Na ndio maana tumejitokeza na kusema ukweli kwamba katika yote ambayo yameendelea, ambayo yamefanyika, tumempa tuhuma ndugu Mbatia atueleze na atujibu kuhusiana na hoja ambazo tumeziuliza kwake. Kitu cha kawaida kabisa. Na mimi ninafikiri kwamba aliyekuwa mwenyekiti wetu Mbatia atumie busara nzuri, atumie akili vizuri kujibu hoja badala ya kuanza kulalamika na kulalamikia vitu ambavyo si vya kweli.
Kwa sababu hata wakihusisha ofisi ya msajili na kile ambacho kinaendelea katika chama chetu bado ni ubatili, kwa sababu hakuna ofisi ya msajili ilimpa mamlaka Mbatia ama ilimshauri Mbatia kufanya hayo aliyofanya, na kama hivyo basi ajibu. Tujielekeze katika hoja za msingi tunapokuwa katika jambo la msingi la kuuliza kuhusiana na mambo ya chama chetu, kuhusiana na mustakabali wa chama chetu. Sisi NCCR Mageuzi hatutaki stori nyingi, hatutaki propaganda za uongo na ambazo hazina maslahi kwenye chama chetu. Na ndugu zangu niwaambieni, wapo watu ambao wanaeneza propaganda kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kumlinda Mbatia. Huyu huyu Mbatia ambaye leo hii wapo watu wanamlinda, ikumbukwe alishawahi kutuhumiwa na hao hao ambao sasa hivi wanajitokeza, walisha kumtuhumu kwamba Mbatia ni msaliti, na walisema hilo kwamba Mbatia ni msaliti na wakampa tuhuma nzito Mbatia. Kuna namna ambavyo naye alijitetea, lakini leo hii wanataka tena kutudhihirishia kwamba yule yule msaliti ambaye walisema kwamba anatumika na serikali, leo hii wanarudi tena kutuambia kwamba huyo huyo Mbatia serikali ndio inamchomoa katika nafasi yake, serikali ndio imeingiza mgogoro kumchomoa katika nafasi yake. Kwa hiyo unaona kabisa hizi ni propaganda ambazo kwa kweli hazina miguu wala kichwa, lakini ni vizuri kuzijibu na ni vizuri kuzisemea na ni vizuri pia kuzitolea ufafanuzi, kwa sababu zinapotosha kwa kiasi kikubwa sana, zinapotosha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanachama wenzangu wa NCCR Mageuzi na vijana wenzangu, tuweni katika mstari ulionyooka wa kusimamia ukweli, wa kusimamia chama chetu, kusimamia future chama chetu. Hizi propaganda ambazo zinaendelea, ambazo zinatengenezwa na watu kwa ajili ya kumlinda Mbatia hazina maana kabisa, na ukiacha tu kutokuwa na maana, pia hazina nia nzuri, kwa sababu watu wanaeleza propaganda hizo wanatufanya tuamini kwamba Mbatia ni bora kuliko chama, kitu ambacho si kweli. Mbatia na maisha yake, Mbatia ni mwanachama, Mbatia alikuwa kiongozi, inaishia hapo, lakini ukubwa wake wala wanachama wake hauwezi kuizidi NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi ndo chama ambacho kwanza watu wengi watakao fahamu kwamba kina watu ambao wanajitambua kwa hali ya juu, kwa sababu hakuna chama ambacho kimewahi kutokea kumwadabisha mwenyekiti wao kwa namna hii kama chama chetu, na hii sio mara moja. Kwa hiyo tuacheni kabisa kupotosha Watanzania, tuacheni kabisa kupotosha wanachama wetu. Mgogoro huu na swala hili ambalo linazungumzwa kama mgogoro, usiseme kabisa kwamba chanzo ni mpandikizi ya serikali. Isisemekane kwamba mgogoro huu umepandikizwa na serikali, kitu ambacho ni uongo kabisa. Hoja zetu tumeziweka mezani na anayepaswa kuzijibu ni mtu mmoja tu. Isitokee watu wengi wa kumjibia, kwa sababu wanapofanya hivyo wajue kabisa wanatuingilia kwa namna mbaya sana na wanasababisha madhara makubwa sana ndani ya chama chetu. Kwa hiyo naomba pia, natoa pia wito kwa vyombo viliangalie hili swala, kwa sababu tunaathirika kama wanachama, kama viongozi, kulingana tunaona kabisa kwamba upotoshaji ambao unaendelea unagharimu chama chetu, kwa sababu wanachama wetu endapo akitokea wakiamini kile ambacho kinazungumzwa, endapo wananchi pia wakiamini kile ambacho kinazungumzwa, tutashindwa sisi kueleweka mbele ya wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu na wanachama wenzangu, nipende kuambia kwamba hatukubaliani kabisa na kile ambacho kinaendelea. Hatukubaliani kabisa sisi kuhusishwa kufungamana na serikali ndani ya jambo letu ambalo linaendelea ndani ya chama chetu. Katika chama chetu cha NCCR Mageuzi, Mbatia ni kama sisimizi ambaye kuna uwezekano mkubwa kama tutaona na tukosea, kama tutaona amekosea, kumuondoa muda wowote. Kwa hiyo ieleweke hivyo, na vile vile inaweza pia tukaona hana makosa tukamrejesha katika nafasi yake. Kwa hiyo si swala ambalo limeandaliwa labda kwa nia mbaya Hoja zetu tunataka zijibiwe vizuri na tuliompa hizo tuhuma atujibu vizuri namna ambavyo tumetaka kujua mambo ya chama chetu, mali ya chama chetu, mustakabali wa chama chetu na mambo yote ambayo tumeyasema. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba nikiwa kama kiongozi wa vijana wa sasa, napenda pia kutoa wito kwa vijana tupuuze namna ya mambo haya ambayo yanaendelea, kwa sababu tunajua wanaoendesha propaganda hizo hawana nia nzuri na chama chetu. Wao ndo wanadhani ndo wapo katika mstari wa mbele wa kutuvuruga, si wengine. Kwa hiyo tujue hilo, vijana wenzangu wote wa NCCR Mageuzi, tujue hilo na tujielekeze katika mambo ya msingi zaidi ya chama chetu kwa namna ya kujenga zaidi kuliko kubomoa wala kusikiliza vitu ambavyo vya uongo, vya ambavyo vimejaa upotoshaji, vimejaa upuuzi wa hali ya juu. Kwa kusema hayo, nipende kuwashukuru ndugu zangu na wanachama wenzangu. Asanteni sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.